Ambacho kinawakumba makocha wazawa kushindwa kupewa nafasi na heshima wanayostahili kwenye vilabu vikubwa vya Tanzania. Je, nini sababu? Leo hii kwenye Sports Warm Up tutakwenda kujadili kitu gani ambacho kinawakumba makocha wazawa kushindwa kupewa nafasi ndani ya vilabu hivi vikubwa vya Tanzania. Mwongozaji wa kipindi ni mimi Jordan Mgoli ambaye nitakuongozea kipindi hichi mwanzo mpaka mwisho, lakini nitakuwa na wachambuzi wangu Jackson Ndalo pamoja na Donald Anthony ambao wao watakwenda kutueleza je, nini sababu ambazo zinasababisha makocha kushindwa kupewa nafasi kwenye vilabu vikubwa ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Ndugu zangu, kwanza habari za wakati huu?
Tunamshukuru Mungu.
Ni njema, sijui kwako.
Salama kabisa. Moja kati ya changamoto kubwa ambayo imekuwa ikipigiwa kelele ni makocha wazao kushindwa kupewa nafasi kwenye vilabu vikubwa. Na tunapozungumzia vilabu vikubwa basi tuna vitazama Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida, ingawa hivi viwili vimekuwa angalau vinajitahidi kuwapa nafasi makocha wazawa, lakini hivi vilabu vikubwa ambavyo Watanzania wanavita ni vikubwa, Simba pamoja na Yanga, wamekuwa hawaamini kabisa kwenye kuwapa nafasi makocha wazawa. Wakiwapa nafasi basi ni wanakuwa ni kama makeateka, wanakuwa ni makocha wa muda. Nikianza kwako Donald Anthony, unafikiri makocha wetu hawana taaluma ambayo inakidhi wao kuweza kupewa vikosi hivi vikubwa vya Simba pamoja na Yanga?
Naweza nikasema kwa upande wa makocha kutoka Tanzania bara, lakini pia inaweza kaa visiwani, anaweza kawa na elimu ambayo pengine Simba na Yanga tukitizama ni timu ambazo ni kubwa, lakini pia unaposhiriki michuano kama klabu bingwa barani Afrika, michuano kama ya shirikisho, CAF huwa na vigezo vyao kwa kocha ambaye anastahili kuiendesha timu katika michuano hiyo. Lakini kwenye ligi yetu pia kuna viwango ambavyo TFF wameviweka kwa ajili ya kuweza kuendesha timu hiyo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba Simba na Yanga ni timu ambazo kwa sasa kwenye tukija kwa mfano kwenye upande wa michuano ya CAF, hapo namaanisha kombe la mabingwa pamoja na kombe la shirikisho. Simba na Yanga kufika hatua ya robo finali sio story tena. Hata kama raundi hiyo ameishia makundi, lakini sio kwamba ndo kila siku anaishia makundi. Sasa hivi tunaona mara nyingi wanafika hadi hatua ya robo finali. Kwa hiyo naona kwa Simba na Yanga wote wamefika hadi hatua ya fainali katika michuano ya shirikisho. Kwa hiyo mimi nachoona Simba na Yanga, cha kwanza kabisa sio kwamba makocha wazao hawana elimu, lakini kigezo cha elimu kinaweza kikawepo, lakini huenda elimu ipo, lakini cha kwanza kabisa ni imani ya timu nzima pamoja na mashabiki. Sisi hapa Tanzania kwa ujumla tu kumwamini kocha wa ndani huwa ni kwa muda mfupi sana, ambapo timu huenda inatafuta kocha, ndio tunampa kocha ambaye ni wa ndani ili aweze kuisimamia timu kwa muda, na tunaamini kwamba makocha kutoka nje ya nchi ndio ambao wana elimu kubwa na wana uwezo na michuano nje kuweza kusimamia na kumudu wachezaji.
Wa kusimamia timu
Kwa hiyo Simba na Yanga zinachukua makocha kutoka nje kwa lengo la kwamba cha kwanza ni experience na mpira mzima wa Afrika, kwa sababu tukizungumzia kuna makocha kutoka South Africa, Misri ambayo ndo mataifa makubwa kwenye mpira barani Afrika. Kwa hiyo sisi tukiona kwamba tumemchukua kocha kutoka labda South Africa, Misri au Morocco, tunaamini kwamba wale wanaojua mpira anakuja kuleta kitu kipya ndani ya timu.
wanaweza kaja kuleta
Lakini ukija kutizama huenda hata kitu ambacho kocha wa nje anaweza kukileta hata Matola anacho, ila ile imani kwamba Matola aweze akaiendesha timu yetu, sisi tunatamani kutoka nje, ndio kitu ambacho kinakuja kutofautisha sana na ukakasi miongoni mwa mashabiki pamoja na timu kwa ujumla.
kuleta ukakasi. Kwako Jackson Ndalo, tulishuhudia misimu kadhaa hapa Juma Mgunda alipewa kikosi cha Simba. Amezungumza hapa Donald Anthony kwamba taaluma inazingatiwa sana na experience pia inazingatiwa sana. Experience ama tunazungumzia experience maana uzoefu mtu anaopata akipewa nafasi ama uzoefu utakiwa uwe nao ndio uweze kupewa nafasi. Maana amenipa mkanganyiko kidogo Donald Anthony. Na kwenye swali hilo hilo la kwamba makocha wetu ni hawana taaluma ama ni imani tu ambayo tumejiwekea kwa makocha wa kigeni kwamba ndio wana uwezo zaidi kuliko makocha wazao.
Nashukuru sana ndugu mwandishi. Kwanza nikianza kujibu swali lako la kwanza, ukiongelea taaluma au uwezo wa kocha kama kocha, tunaanza kuangalia namna gani ambavyo kocha amejiwekea viwango katika lenki. Tukiongelea katika lenki tunamaanisha leseni za kocha. Na kuna leseni A, leseni B ya CAF, leseni C ya CAF. Lakini pia Tukiongelea uzoefu wa juu sana, wapo makocha ambao wana leseni hadi za UEFA. Sasa ukiongelea kuhusiana na makocha wa kizawa, unaongelea namna gani ambavyo wao wengi wao ukifuatilia wameishia katika leseni A. Lakini sio hilo tu, ukizungumzia kuhusiana na makocha ambao wa kigeni wameingia katika ligi ya Tanzania bara, ukiongelea Gamondi, ukiongelea Fadlu Davids ambaye aliwahi kupita katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ukizungumzia makocha wengi ambao mpaka sasa hivi bado wapo, Florent Ibenge, ni makocha ambao cha kwanza leseni zao kwanza ziko juu, lakini sio leseni tu, hata uzoefu pia, kwa sababu Gamondi unamzungumzia kocha ambaye amewahi kupita Wydad, si ndio? Lakini ni kocha ambaye amepita katika vilabu vingi barani Afrika na pia anakuja Yanga. Kwa hiyo timu ili kuamini kuanzia, sio uje uoneshe uzoefu katika timu yetu, nini ambacho umetoka nacho huko nyuma ndicho ambacho kina wapiga gepo kati ya makocha wa kizawa na makocha wa kigeni.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kipi kifanyike sasa, yaani makocha wazawa wapewe nafasi ili waweze kupata uzoefu, ama watoke waende wakafanye kazi sehemu nyingine wapate uzoefu kwanza, alafu ndio waje kuviongoza vilabu vya hivi vilabu vikubwa ambavyo tunavitem kama vilabu vikubwa ndani ya Tanzania.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Mimi nafikiri tuanzie hapa kwanza, kwa sababu ligi ya Tanzania bara ni ligi ambayo sasa hivi inaingia katika ligi tano bora Afrika. Ni kwa msimu tu mmoja ambao imeshuka imekuja katika nafasi ya sita. Sasa nini kinachotakiwa kufanyika? Sio tena wapewe nafasi. Yes, wamepewa nafasi, wameonyesha uwezo. Ahmad Ally ni kocha mzuri, kafundisha JKT Tanzania na kaonyesha kiwango bora sana. Lakini nini ambacho kinawakwamisha kuaminiwa kama kwenda katika kikosi cha Simba? Simba walikuwa wanamhitaji Ahmad Ally, lakini kwa sababu lenki zilimkataa. Sasa nini wanachotakiwa kufanya ni kwamba watoke waende kachukue nini? Ujuzi, wakachukue uzoefu, na uzoefu tunaozungumzia ni kwamba wakaongeze maarifa katika viwango vya ukocha.
Sawa. Nikiendelea kusalia kwako Jackson Ndalo, unahisi mifumo yetu ya kuandaa makocha inawaandaa makocha wazawa kuwa washindani?
Ndio.
Kwa maana tumekuwa tukishuhudia makocha wa kigeni wanakuja, lakini bado wanakutana na hao makocha wazawa na bado still wanapoteza mechi, na tumeshuhudia hapa misimu kadhaa Burundi amekuwa na muundo mzuri sana wa kutengeneza makocha na tuliona makocha wengi sana wakija kwenye ligi kuu ya Tanzania kama Ndayiragije, wakina Tiele Timana na wengine. Je, mifumo yetu sisi ya kuandaa makocha inawaandaa makocha wetu wazawa kuwa washindani?
Naweza kusema ndio, lakini pia kwa uchache ni kwa namna ambavyo mfumo au muundo wa ligi yetu ulivyo, tukianzia katika shirikisho kwa namna gani, lakini timu pia zinaingia katika nafasi hiyo, kwa sababu ukizungumzia muundo wa kuandaa makocha, yes, tunaweza kusema ni ndio unaandaa makocha katika ushindani unaotakiwa, lakini nini kinachokuja kufanyika? Unajua tukifanyia mfano timu kama ya Simba, Simba kocha wa kigeni akiingia pale atapewa fedha za kutosha atakazozihitaji, atapewa pia hata viongozi au watu makocha wengine wa kumsaidia nyuma yake, lakini pia hata support ya viongozi itakuwa juu yake, ukilinganisha na makocha wa kizao ambao atapewa timu, lakini pia huyo kocha muda mwingine atapangiwa hata kikosi, lakini pia sio kikosi tu, hata fedha ambazo atazihitaji ni kwa uchache atapewa kulingana na alizokuwa anazihitaji. Sasa nini ambacho kinahitajika ni kwamba uongozi na mfumo wenyewe, tusiongelee kuhusiana na ufundishaji wa makocha, no. Uongozi na mfumo ambavyo ulivyo, timu zenyewe zianze kuamini kwanza makocha. Kocha akiingia mpe fedha za kutosha, kocha akiingia mpe wasaidizi wa kutosha, ili kuweza kufikisha pale ambapo kocha anatakiwa kufikisha timu.
Sawa kabisa. Mtazamaji wa SauTV, bado tupo kwenye Sports Warm Up na tunaendelea kujadili mada ambayo inasema nini sababu ya makocha wazawa kushindwa kupewa nafasi kwenye vilabu vikubwa vya Tanzania ikiwemo Simba na Yanga. Wamekuwa wakishindwa kupewa nafasi ama wakinyimwa ile nafasi ingawa wengi baadhi wana ujuzi na wana huo uwezo wa kuviongoza vilabu kama kina Juma Mgunda. Tumeona kuna wakati aliongoza Simba, lakini Boniface Mkwasa pia kuna wakati aliongoza Young Africans. Nikirejea kwako Donald Antoni, makocha wa kigeni wakija kwenye timu hizi kubwa wanapewa wachezaji, wanapewa rasilimali nyingi sana, lakini je, hivi vitu ambavyo wanapewa makocha wa kigeni ndivyo vitu ambavyo wanapewa pia makocha wazawa? Na je, kama wangekuwa wanapewa hivi, tuone kama wangekuwa wanafanya bora zaidi, kwa sababu makocha wageni wakija wanapewa hivi vitu ndio maana wanafanya vizuri. Je, kwa nini hata makocha wazawa na wenyewe wasipewe hivi vitu ambavyo kama wanapewa makocha wa kigeni ili na wenyewe waweze kufanya bora zaidi kama ambavyo wanafanya makocha wa kigeni?
Cha kwanza naweza nikasema ni mkataba, pindi ambapo makocha wa kigeni wanaingia nchini Tanzania kuweza kuzisimamia timu za Simba na Yanga, na hisi kuna makubaliano ambayo wanaingia ambayo ndio ambayo yanakuja kuweka mpango kazi mzima jinsi ya kuiendesha timu. Tukiangalia Nchi za wenzetu, tunamaanisha Ulaya, kocha ndiye ambaye anatafuta wachezaji kwamba mimi nitakapopata mkataba labda kwenye hii timu nataka mchezaji wa kwanza kwenye eneo la kiungo, mchezaji wa pili eneo la center forward, mtu wa kusimama, na hapo anakuja kwa saini kabisa, hapa namtaka mtu fulani. Umeona? Kwa hiyo hicho kitu kinakuja kuwajengea kwamba ndio maana hata Ulaya sasa akifika kocha labda kwenye timu akasema namtaka huyu na huyu, mkimletea alafu bado akashindwa kuiongoza timu, hapo ndo anapokuja kuachana naye.
Timu
Lakini kwa nchi zetu hizi scout yetu cha kwanza naweza nikasema ile hali ya kutafuta wachezaji ambao wanaweza kaendana na hadhi ya timu, kuna sometimes huwa inashuka, sometimes huwa inapanda. Tumeona Simba tangu ule ubora kina Chama upotee walipoondoka nchini Tanzania, hatujaona tena ile hali ya kuleta wachezaji ambao wana uwezo zaidi ya Chama au Miquissone ambao walionyesha kiwango kikubwa zaidi. Tumekuja kuona timu imeshuka. Kwa hiyo makocha wa kigeni wanapokuja wanakuja na kwanza na benchi lao zima la ufundi. Unaweza ukaona makocha, awe kocha wa makipa, awe kocha wa viungo, anatoka nje ya nchi. Maana yake kocha anakuwa na jopo lake ambalo analiamini kwamba huyu nikimwasaini hiki, huyu nikimwasaini hiki, huyu nikimwasaini hiki, anaweza akafanya. Lakini kwa sisi makocha ya kizawa unaweza ukaona anaweza akaja Mgunda tu akamkuta Matola, kocha wa makipa akamtolea wapi. Kwa hiyo utakuta watu wanatoka tofauti tofauti, kwa hiyo wana lugha moja utakuta inakuwa ni kazi, lakini makocha wa nje wanakuja na full package kwamba anakuwa na kocha wa makipa, kocha wa viungo, kuna mtu wa fitness.
sehemu tofauti tofauti ambao wanashindwa kuzungumza sasa lugha moja
Kwa hiyo unaweza ukaona timu inakuwa inajengeka kwenye hali ambayo kweli inahitaji wachezaji kuungana na makocha sasa, kwamba hapa wanatengeneza timu ambayo inaeleweka.
ambayo inakuwa bora.
Lakini kwa makocha wa kizawa naweza nikasema pia hatujawathamini kwenye ile hali ambayo tunawathamini makocha kutoka nje ya nchi. Tukisikia leo kocha anatoka Ufaransa, anatoka Argentina, tuna imani kwamba anajua mpira, amekidhi vigezo, lakini huenda hata Matola kana uwezo kumzidi hata yule aliyetoka Argentina, ila ndio vile tu ametoka Argentina.
Yeah.
Ni taifa ambalo ni kubwa kimpira, wanaelewa mpira ni nini, basi tunaamini ya kwamba anaweza akafanya vizuri, lakini akafika ndani ya kikosi akashindwa kufanya kile ambacho kinahitajika.
Anaweza kufanya vizuri.
Mwisho ndio ile hali unaona sasa tunarudi kwa kina kocha kama Mgunda, kwamba ni wa muda, lakini huenda kuna muda Mgunda alisimama ndani ya kikosi cha Simba na alifanya vizuri, lakini tukashindwa kumwamini moja kwa moja, tukasema hapana, kwa level ya Simba huenda tunahitaji kocha mzuri zaidi ya Mgunda.
Muda ya
Kwa hiyo tukarudi tena nje, kwa maana ya kwamba tunaporudi nje sio kwamba hatuwathamini, ila kuna ile hali ya kwamba tunataka hata makocha wa ndani wakasome zaidi, kwa sababu sisi cha kwanza hata akademi zenyewe za mpira hazijawa zile ambazo wenzetu wanakuwa nazo. Utakuta mchezaji toka mdogo, yani anafundishwa mpira, anakaa darasani.
anafundishwa mpira.
Utakuta hata makocha pia anachukua muda kuweza kujifunza ukocha, ili mradi akifika kwenye ile level ya ukocha anakuja kufanya kitu ambacho kinakuwa bora zaidi.
Sawa, nikirejea kwako Jackson Ndolo kwa kuhitimisha sasa, unafikiri kipi kifanyike sasa kwa makocha wazawa kwa sababu wamekuwa wakipigiwa kelele nyingi na wao ukiwasikia wanasema sisi tunao uwezo, ni wao tu hawataki kutuamini. Kipi kifanyike kwa makocha wazawa? Kwa sekunde kadhaa.
Uhalisia unatakiwa ubaki pale pale. Kwanza cha kwanza, kama kocha wa kizao kinachotakiwa, unajua tukifuatilia na takwimu zinaonyesha makocha wengi wa kizao, ukiongelea Salum Mayanga na makocha wengine pia wa kizao, wengi wana kafu leseni A. Sasa nini wanachotakiwa kufanya ni kwamba waende wakaongeze ujuzi katika ukocha, kwamba waende wakaongeze hadhi ya leseni zao. Lakini kingine ni kwamba kwanza wajitambue katika nini? Donald amezungumza kwamba makocha wengi wa kigeni wakija hapa wanakuwa wanatambua kwanza katika haki zao, lakini pia nini ambacho wanakuja kufanya. Mimi nimekuja katika timu nahitaji hiki na hiki, hiki na hiki, kama huna full stop na uwezo wa kuondoka. Sasa makocha wa kizao hiki kitu kimekuwa kikiwashinda au wakiwa hawana kwa muda mrefu. Nini wanachotakiwa kufanya ni kujua kwanza haki zao, lakini pia kusimama katika misingi ya ukocha. Hilo linaweza kuwasaidia makocha wa kizao kujirudisha katika ile hadhi yao ambayo tunaitafuta kwa kipindi kirefu.
Sawa, namna hiyo ndivyo ambavyo tunahitimisha. Jackson Ndalo akikwambia kwamba makocha wazao wanapaswa kujua wajibu wao na wanapaswa kujua nini ambacho wanatakiwa kukifanya kwa wakati gani, waende wakaongeze elimu, waende wakajiendeleze zaidi ili mambo yaweze kuwa shwari. Namna hiyo ndio tunahitimisha Sports Warm Up kwa siku hii ya leo ya Jumatatu. Mwongozaji wako ulikuwa nami Jordan Mgole ambaye nilikuongozea gurudumu hili la Sports Warm Up, lakini nilikuwa na Donald Anthony pamoja na Jackson Ndalo ambao wao walikuwa na wachambuzi wangu kwa siku hii ya leo. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine hapa SauTV.